Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Kutoka kwa Ibn Abbas na Anas radhiallahu anhuma wanasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, ahlul janna, watu wa peponi, yani sifa za watu wa peponi, man mala Allahu ta'ala udhunaihi, ni yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemjaza katika masikio yake, min thanai nnasu khairan, kuwasikia watu wakimsifu yeye kwa mambo ya kheri, wa huwa yasmau, na yeye anasikia vile watu wakimsifu kwa kheri. Wa ahlu nar, na mtu wa motoni, watu wa motoni sifa zao, man malau Allahu ta'ala udhunaihi, ni Allah subhanahu wa ta'ala kuwa amemjaza katika masikio yake, min thanai nnasu sharra, katika kuwasikia watu wakimsifu yeye katika mambo ya shari, wa huwa yasmau, na yeye anasikia. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatueleza sifa za watu wa peponi na sifa za watu wa motoni. Sifa za mtu wa peponi ni yule ambaye akikaa anawasikia kabisa watu wakimsifu, mashallah, huyu atoki msikitini, huyu mashallah anafunga saumu zote, huyu anasaidia watu. Yani anasikia watu wakimzungumza kwa kheri, na pale anaposikia anazidisha kufanya kheri ili kuyaendeleza yale anayosikia watu wakimwambia. Lakini mtu wa motoni, mtu ambaye ni dalili ya kwamba huyu ana sifa za watu wa motoni, ni yule ambaye watu wanamsifu kwa mabaya na yeye anasikia, yule ni mwizi, yule ni dhalimu, yule ni hivi, yule ni mlevi, yule ni muhuni. Anasikia kabisa watu wakimsema kwa mabaya, lakini kule kusikia kwake hakumsaidii yeye kujiepusha na mambo yale, bali anaendeleza kufanya mabaya yake bila kujali. Sasa jiulize wewe mwenyewe kwamba je, wewe upo katika sifa gani ya kusikia watu wakikusifu katika sifa njema na ukaziendeleza, au ya kusikia watu wakikusifu katika sifa za maovu kisha huyaachi bado unaendelea kuyafanya? Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika watu wa peponi na atujalie katika wenye kuendeleza mema tunayosifiwa nayo, na Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na watu wa motoni na atuepushe na maovu yale watu wanaotuzungumza nayo. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.